Sasa mume wangu nakushukuru sana kwa familia yako kunijali kiasi hiki.
Asante.
Sina pingamizi lolote. Maana yetu ni kumlinda mtoto aliyekuwa tumboni. Asante sana mume wangu.
Usijali my wife, my love, my sweetheart, my carpet, majina yote nakupa. Unajua nakupenda mtoto wewe.
Kweli.
Utanitoa roho mie.
Bwana nini? Shanzo utani wako hivyo.
Yaani nimefurahi, huwezi kuamini mke wangu umenifurahisha sana. Moyo wangu sijui niseme nini. Niseme ukweli. Na endapo utajifungua salama huyo mtoto, yani nitakuandalia bonge la zawadi la papo kwa papo.
Tatizo wewe ni muongo. Kila siku unanidanganya.
Mke wangu, kwa ili haki ya Mungu tena sikudanganya.
Kweli?
Kweli.
Sasa na mimi nakuahidi tena, tarajia kupata mtoto mzuri wa kike.
Wa kiume. Dume hilo linakuja, dume. Dume la nguvu.
Ni wa kike mimi nakwambia.
Dume.
Basi mapacha. We dume mimi jike.
Uchoki wala huachi. Mtoto wewe unachekesha. Basi okay, watakuja mapacha. Dume na jike.
Sawa mume wangu. Kila asante.
Usijali, mimi nipo kwa ajili yako.
Maimuna, hii ni vita. Tena ni vita. Ila niachie mimi. Mimi ndo Bikauva. Mkoba wote wa mzee Malunda ninao mimi. Usijali. Sawa.
Haya, mwenzio yuko wapi?
Sijamuona.
Kwa nini usimuone?
Nimekaa hapo njiani hatokei.
Atarudi huko kwa ukamfuatilia.
Mimi siendi.
Wewe nani?
Usiwe na wasiwasi dadangu.
Kwa nini uendi?
Hani yule hajielewa, mtu mkubwa njia haijua. Kaja nini kaja hapo kwenye gari atashuka njia haijua. Mimi siendi, simtafuti.
Tena sikiza nikwambie kitu. Mimi nikisema sirudi tena, uende ukamfuate. Nadhani unanijua mimi.
Sitaki usumbufu. Niache nikasome.
Subiri nimalize hivi vyombo.
Mimi naitwa Meka. Ondoa wasiwasi. Na ndio niliyokusaidia mpaka umefika hapa. Pole sana.
Asante.
Kwani unasumbuliwa na nini dadangu?
Mimi hata sielewi, lile tatizo limenitokea tu ghafla. Sielewi shida ni nini.
Na ulikuwa unaelekea wapi labda na umetokea wapi?
Mimi natokea chuo. Nimemaliza mwaka huu. Lakini alipokuwa anaishi mama yangu amehama. Nilikuwa kwenye harakati za kuulizia.
Nimekuelewa. Ila naona sasa hivi muda umekwenda sana. Na hali niliyokukuta nayo kwa kweli ilikuwa sio nzuri. Kwa hiyo ningeshauri ungepumzika. Kukicha unaweza ukafanya safari.
Asante sana kakaangu kwa kunisaidia, lakini kwa hali niliyokuwa nayo sasa hivi nina uwezo wa kwenda.
Hapana dadangu. Siwezi kukuruhusu ukatoka muda huu. Na isitoshe umeshasema wanapokaa wazazi wako wamehama. Kwa hiyo siwezi kukuruhusu kwa sasa hivi ukaenda. Ningeomba upumzike, kesho utafanya safari kukicha. Na labda nikutoe wasiwasi. Usihofie kuhusu swala la malazi.